Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji pendwa kabisa wa channel hii ya HNT Media, ni wakati mwingine uliokuwa mzuri kabisa tunaketi hapa kuziangazia taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kugonga na kutenda katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili kunako anga la michezo wakati kama huu hapa. E bana, kuna moja kati ya taarifa ambayo leo nimeamua nikuletee hapa, ni update moja bora kabisa ambayo nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania. Moja kati ya story ambayo inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii na taarifa ambayo ikizungumziwa sana juu ya sajili za klabu ya Young Africans. Tumeona kwamba klabu ya Young Africans wamekuwa wakiendelea kutambulisha wachezaji wao ambao wamewasajili kwa msimu huu wa 25-26. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetufikia katika meza yetu ya matangazo, na sisi tukasema hatuwezi tukakaa nayo hii ili tukuletee na wewe uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga la michezo. Bana, tumeweza kupata taarifa kutoka kwa mtu wa karibu kabisa na Dickson Job ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young Africans kuwa ni dhahiri shahiri kwamba Elie Mpanzu atajiunga na klabu ya Young Africans. Taarifa zinasema kwamba kutokana na majalada tofauti tofauti kutoka nchini Kongo yakieleza kuhusiana na Young Africans kupiga hodi kwa wahusika ama wasimamizi wa Elie Mpanzu Kibisawala kuhusiana na mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Young Africans, basi beki kisiki, beki kitasa wa klabu hiyo ya Young Africans Dickson Job ameweza kuzungumzia ujio wa mchezaji huyo ama ujio wa winga huyo ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans akitokea pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba mpaka sasa wameshakwisha kuanza kambi rasmi ya mazoezi, lakini Elie Mpanzu bado hajaingia katika kambi ya mazoezi, na hicho ndo kitu ambacho kimetusukuma mpaka sisi kwenda kutafuta taarifa hii ili tujue ukweli na undani wa taarifa hii ni nini. Inasemekana kwamba kuna taarifa ambazo ziliweza kuenea baadhi ya majarida tofauti tofauti huko Kongo yakieleza kuhusiana na ujio wa Elie Mpanzu Kibisawala kuna kikosi cha Young Africans. Inaelezwa kuwa Young Africans wamefanya kila hatua ambayo inastahili ili kuhakikisha kwamba wanamnasa winga huyo wa kimataifa. Tunamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini pia wakaendelea kwa kuzungumza kwamba ilikuwa ni furaha na ndoto kubwa ya Elie Mpanzu kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans, lakini wakati na muda sahihi ulikuwa haujafika. Lakini hapa anauona kama ni muda sahihi sasa wa yeye kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans yenye mafanikio mengi na makubwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Na kitu kingine ambacho amekizungumzia kwamba yeye ni mchezaji anaweza kwenda sehemu yoyote akacheza, kinachotakika kwamba ni kuonyesha talenti yake ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, sio kitu kingine, ni kuonyesha kipaji chake ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwamba yeye pia anaangalia maslahi, hakuna sehemu ambapo panaweza pakamhitaji alafu yeye akagoma kutokana na interest za vilabu fulani fulani. Aliweza kuyazungumza hayo huko nchini Kongo ambapo aliweza kuulizwa juu ya taarifa hizi ambazo zinaendelea kutokea ama zinaendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala kujiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hii hapa ni moja kati ya taarifa ambayo pia tulijaribu kuzungumza na mchezaji mmoja wa klabu ya Young Africans beki kisiki Dickson Job, naye akathibitisha juu ya taarifa hizo ambazo zinaendelea kutokea sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Elie Mpanzu Kibisawala akihusishwa na kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini kuna taarifa ambazo zilitolewa na msemaji wa klabu hiyo ya Simba ambayo alikuwa anaitumikia Elie Mpanzu Kibisawala kwa msimu jana. Alizungumza kwamba ikitokea klabu ambayo inamhitaji Elie Mpanzu ni lazima wanunue mkataba, na kipengele cha kununua mkataba katika mkataba wake kilikuwepo. Ikitokea klabu yoyote ambayo inamtaka Elie Mpanzu basi waweze kununua mkataba, ama kwa lugha rahisi ni kuvunja mkataba ili waweze kumchukua mchezaji huyo. Na Young Africans kwa taarifa tulizonazo, Young Africans walikuwa radhi kufanya chochote ili kwamba kumnasa na kunasa saini ya Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini kwa taarifa tena zingine ambazo tulipenyezewa ni kwamba Simba Walikuwa tayari kumwachia Elie Mpanzu kwenda sehemu nyingine, lakini sio ndani ya Tanzania, kwa maana ya klabu ya Young Africans hawakuwa tayari na jambo hilo, licha ya kwamba Elie Mpanzu yeye aliomba kuvunja mkataba na yuko tayari kulipa fidia ya mkataba kama kipengele cha mikataba kilivyokuwa kinasema, lakini Simba ilikuwa haiko tayari kumwachia. Kwa hiyo kulikuwepo na process za mazungumzo kati ya Elie Mpanzu Kibisawala na uongozi wake ndani ya uongozi wa klabu ya Simba Sports Club ili kuona kwamba ni namna gani wanaweza wakaachana salama ama ni namna gani wanaweza wakavunja huo mkataba na Elie Mpanzu kuchagua sehemu nyingine ya kujiunga ili kuonyesha kipaji na talenti yake ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa taarifa ambazo zimetufikia sasa ni kwamba ni dhahiri shairi kwamba kuna asilimia kubwa ya Elie Mpanzu kujiunga na klabu ya Young Africans kutokana na kwamba yapo mengi ambayo yanaendelea kufanywa ndani ya klabu ya Young Africans ili kuhakikisha kwamba Elie Mpanzu Kibisawala anavaa jezi ya njano na kijani katika msimu huu wa 25-26. Na ukija kuangalia baadhi ya press ambazo amezifanya msemaji wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, alijaribu kuzungumzia juu ya kuwaumiza Simba. Aliweza kusema kwamba kuna sajili moja ambayo itawaumiza wana Simba, yani hadi wakubwa watawasalimia wadogo, wadogo hawataitikia salamu za wakubwa. Yani ni moja kati ya maumivu makali sana ambayo Young Africans watayapeleka kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini maumivu hayo ni nini? Ni pamoja na kumsajili ama ni pamoja na kumnasa winga huyo wa kimataifa raia wa Kongo, tunamzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Ni swala la muda tu, lakini kwa taarifa tulizo nazo ni hizo na ni za kuaminika kabisa kwamba Young Africans wanafanya kila linalostahili, wanafanya kila njia ili kumnasa Elie Mpanzu Kibisawala kujiunga na klabu ya Young Africans. E bana, huo usajili wewe unaupa asilimia ngapi? Hebu tukutane kwenye comment hapo, tililika katika comment section hapo uniambie kwamba usajili huo wewe unaupa asilimia ngapi, kutokana na kwamba Young Africans wamepania kweli kweli kujizatiti na kujiweka sawa katika mechi za kimataifa ambazo Young Africans pia anashiriki ligi kuu ya mabingwa barani Afrika CAF, na hivyo Young Africans pia ameweka malengo yake ili kuhakikisha kwamba anatoboa hatua ya makundi katika ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, lakini hawezi kutoboa huko bila kupata wachezaji wenye quads kubwa na wachezaji wenye viwango vikubwa ambavyo vitawafanya Young Africans waweze kung'aa na kupenya mpaka hatua ya makundi katika ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Tumeona sajili tofauti kadha wa kadha ambazo zimetambulishwa na kuwekwa wazi kwa upande wa klabu ya Young Africans. Kwa upande wa Musa Bala Konta ameshakwisha kutambulishwa, lakini pia tumeona Lassine Kouma ambaye pia naye ametambulishwa katika klabu hiyo ya Young Africans kwa wachezaji wa nje, ukiachana na wachezaji wa ndani kwa maana ya Offen Chikola aliyekuwa mchezaji wa Tabora United na pia kashakwisha kutambulishwa kuna kikosi hiko cha Young Africans, lakini pia Casemiro wa Zanzibar naye tumeona ameshakwisha kutambulishwa katika klabu hiyo ya Young Africans. Ukiachana mbali na wachezaji wa klabu hiyo kuongeza mikataba kwa upande wa Dennis Nkara ambaye ameongeza mkataba katika klabu hiyo ya Young Africans, Pacome Peodoh Zouzoua naye pia ameongeza mkataba, lakini Mudathir Yahya naye pia ameshakwisha kuongeza mkataba katika klabu hiyo. Basi kinachosubiriwa ni kwa upande wa Dickson Job beki Kisiki katika klabu hiyo, naye pia mazungumzo yanaendelea na kuna asilimia kubwa ya kuongeza mkataba katika klabu hiyo ya Young Africans ambayo kwa sasa inajiweka sawa ili kuelekea pre-season, na tayari wameshakwisha kumtambulisha kocha wao ambaye atakuwa katika technical bench kwa muda wote ambao Young Africans wana njaa ya kupata mafanikio na kuona wanatoboa katika wanatoboa mbali zaidi kimataifa, hasa kutinga katika hatua ya makundi katika ligi kuu ya mabingwa Afrika CAF. Kwa maana hiyo sasa Young Africans wanajizatiti kuhakikisha kwamba wanafanya vyema kiusajili ili kujiweka sawa na kuhakikisha kwamba wanaendelea kujiweka sawa kuelekea kwa mashindano hayo ambayo muda sio mrefu yataanza kutimua vumbi.